Kwanza wao wanadai mahali, mtoto wangu hawajamtumia. Hela walizomtumia mtoto wangu ndio tumemalizana. Sina 100, sina 50 mbovu. Walivyomtumia mtoto wangu, huyo mwingine anakuambia akamtumia miaka 6. Miaka 6 si mtoto wewe anaenda shule? Bila unakana unamtumia mtoto wa mtu bila ya kufika nyumbani kwao miaka 6. Wewe muoaji kweli? Wewe unaonekana muoni. Huyo mwingine anakuambia oh, nimemtumia, nimetembea naye miaka 2 sijui nini. Oh, huyo mwingine nimeuza madafu sijui nimeuza maparachichi, matikiti, ndo nimejichanga, nimefanyaje? Kajichanga kwa lipi? Hela zake kama katoa sadaka msikitini au kanisani. Hakuna mke na pesa hazirudi.
Haya bwana, sasa tupo na yule mkaka ambaye yupo na dada yake ambao walisema wao ni Wapemba na walikuwa wanataka mke na wakaondoka pale wakasema mali yao au pesa zake haziende bure. Kaka, kwa kilichotokea ndani na baada ya kikao, maana kile kama kikao ni kutaka suluhisho kwamba nani ambaye atamuoa yule mwanamke. Kwa upande wako mpaka hapo wewe unaafiki vipi? Sababu pale maelewano yalikuwa hamna tena.
Of course mimi kama nilivyomwambia yule mama mwenye yule binti kwamba namwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kiubinadamu mtu anaposema namwachia Mwenyezi Mungu, manake kuna jambo kubwa huenda akaenda kulifanya kwa siri, jambo hilo ambalo litaweka hatiani maisha ya yule bibi mkubwa na mtoto wake. Lakini kiukweli, yani mimi nimeumia sana. Hata kama wewe mwandishi wa habari, wewe kama wewe binafsi, ili jambo limekutokea wewe kama wewe, utachukua hatua gani kiubinadamu?
Kuna mambo mengine ambayo yanatokea kwenye maisha inabidi uyafanye yapotezee, maisha yaende.
Basi ndio maana nikasema namwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah.
Lakini inaonekana dada yako pale alipaniki sana na ndio alioanzisha vurugu pale.
Of course unajua watu wa kike ni marafiki. Mara nyingi iko hivyo, hata kama watagombana lakini watakuwa marafiki tu. Oh, kwa hiyo yule mwanamke mimi niko naye katika mahusiano. Kwa hiyo chochote alikuwa anakihitaji kwangu, nilikuwa namtumia mdogo wangu kuwa na yeye. Anapohitaji kwenda sehemu fulani anaenda na mdogo wangu, akihitaji kitu fulani anaenda kununua na mdogo wangu. Umeona? Hata baadhi ya mavazi manake walikuwa wanapelekana huko, wanawake ni wanawake bwana. Kwa hiyo hata yeye pia imemuuma kwamba safari nyingi walikuwa wanaenda wote, gharama na gharamia mimi kama mimi nampa mdogo wangu pesa, wanaenda kuenjoy. Kwa hiyo ile pesa ambayo nilikuwa naitoa kwenda kuenjoy yeye na wifi yake ndio imemfanya yeye.
Dada mtu bwana, mambo yalikuwa yamekuma, yamefika pazito mpaka ukaamua kuanzisha vurugu pale. Maelewano yakawa hamna.
Mambo mazito ndugu yangu. Hata ungekuwa wewe ndio unataka ukachukue mke dada yako lazima angekuwa hai hai. Kutoka nini kile kitu mtu ushakipanga. Hivi mtu, yani mtu siku zote awe na shida anakusaidia. Sio vya kakaangu, hata vya kwangu mwenyewe kavila. Yani mke yule mwenyewe wa kwangu, sio wa kakaangu peke yake. Wa kwangu pia, kwa sababu hata mwenyewe hela yangu imetumika kwake. Kuuma lazima yeye atamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi kiukweli siwezi kuliacha hivi hivi. Mimi mkorofi. Cha kwangu akiendi bure. Yaani akiendi bure kabisa. Mimi mkorofi. Na sijitangaze sana kama mimi mkorofi, ila yani kitakachomkuta Mungu ndo atakayejua. Yaani hivi.
Unataka ufanyaje?
Akili kichwani kwangu. Akili kumkichwa ndugu yangu. Nisitake kuyatangaza hapo labda akapata rabusha kaonekana mie. Aka nitakachokifanya kipo akilini mwangu, kipo kichwani kwangu, ndo nitakachokifanya iko iko.
Ina maana unataka utumie Uswahili.
Sasa kumbe nini unauliza tena hapo? Majibu unayo ndugu yangu. Lazima nifanye. Mie cha kwangu akiendi hivi hivi. Lazima.
Sasa wanawake wapo wengi wanasema. Kwanza wewe umeolewa?
Sijaolewa. Sijaolewa. Hawataka nioe.
Sasa kidogo kunakuwa kuna ugumu kwamba unafanya juu chini kakako apate yule mwanamke. Kuna wanawake wengi sana hapa, hata hapa mtaani tu au duniani kabisa hapa. Kwa nini mng'ang'anie kwa huyu mwanamke na mnaweza mkafanya mambo mengine? Swala la hela si linarudi, na yule mkaka amesema kuna hela ambayo anaweza karudisha.
Tatizo moyo. Mwili sio kitu kingine. Tatizo ni nini? Ni moyo. Hisia za kakangu zimempelekea kumpenda yule mwanamke. Moyo. Yaani ni moyo kakaangu.
Sasa hadi hapo kuna nani? Kuna upendo tena upo tena.
Hayo mambo mengine muulize mwenyewe, yupo hapa maana hata hayupo mbali.
Sasa wewe sasa umesema kuna mambo ya Uswahili utayafanya. Unataka kufanya Uswahili kwamba yule mwanamke amkubali kakako au irudishwe pesa?
Ndio maana nakwambiaje?
Akili kichwani kwangu nitawaza mimi mwenyewe ninachokiwaza ndo nitakachokifanya. Amkubali au arudishe pesa. Wao si wanajivunia, wamenunua makochi, sijui ma dressing table, yani kila kitu wamenunua wao, wanajivunia kwa hela walizochukua kwetu sisi. Kwa hiyo sisi mashamba wao wanakuja kuvuna tu. Ndio hivyo. Chochote nitakachokifanya kipo akilini kwangu.
Haya, watu watajiuliza kwamba wewe hujaolewa. Sawa, kwa nini usifanye uswahili wote bwana uolewe wewe?
Kuolewa kwangu mimi. Hayo mambo mengine tuachiage.
Labda nimjibie hilo swali. Huyu kwangu ni mdogo kiumri. Sawa. Kwa kifamilia lazima mkubwa aanze. Kwa hata kama ningekuwa mimi ni mwanamke, ningeanza kuolewa mimi kisha mdogo wangu ndo afuate. Kiheshima haipaswi kwamba mdogo wako aanze kuoa au kuolewa kabla ya mkubwa. Kiheshima ya familia. Kwa lazima kaka yake kwanza nianze, alafu yeye ajifunze vitu kupitia kwangu mimi. Sio, mnaelewa ndugu yangu?
Haya bwana. Swala hapa amesema hivi, wewe ndio ujibu kwamba wewe bado unampenda yule mwanamke, afanye mambo ili wewe ufanyaje? Umchukue yule mwanamke.
Of course kwa vitu ambavyo vilivyotokea kwa wanaume watatu, yani maana kwamba mimi wa kwanza, wa pili mwingine na wa tatu mwingine, kuna nyumba moja, mlango mmoja, yani maana hata shehe pia angekuwa ni mmoja. Sasa huyo mwanamke angekuwa anaenda kwa mwanamume gani? Kiislamu mwanaume ni haki ya kuoa wanawake zaidi ya wawili, watatu, wanne, lakini sio mwanamke kuolewa na wanaume wawili, watatu. Haiswi, umeelewa? Kwa kama haiswi, maana yake yeye ameenda kinyume na maadili. Hata Qur'ani pia haijataka hicho kitu. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akawa ni mwanamke sahihi tena kwangu au kwenye jamii.
Ushamvua kwenye moyo wako.
Nimeshamvua sio kwenye moyo tu, hata kwenye andiko takatifu la kwenye tuseme kwenye nguzo tano za Uislamu hayumo kabisa kwenye kichwa changu. Yeah. Moja kati ya nguzo ya Uislamu ni ndoa, lakini pia sasa ndo ameshaivunja. Na sidhani kama anaweza kaingia kwenye ndoa, na hapa na kidole cha shahada hichi hapa hichi. Kama ataingia kwenye ndoa, nitabadilisha dini niwe hata Freemason. Yeah.
Hebu hapa tena.
Kama ataingia kwenye ndoa yule binti, yani kama Mwenyezi Mungu atapitisha yule atafanikiwa kuingia kwenye ndoa kwa michezo ambayo ya familia yake jinsi ilivyo, nitabadili dini, nitaingia hata kwa Freemason. Hata nisiwe na dini yoyote kabisa duniani hapa, na naweza nikafa na nisizikwe. Ni amri naweka hiyo, ni tamko na kidole cha shahada hichi hapa na shahadia. Kama ataingia kwenye ndoa yule binti, simpi laana, ila nazungumza kwa menendo wa kwake na wa familia yake. Akiingia kwenye ndoa, kidole cha shahada cha hapa shahidi.
Zito.
Mepesi sana.
Wewe unamwachia Mungu, mdogo wako anakuambia mambo ya Uswahili.
Mimi namwacha Mungu. Hata Waswahili pia nao wanamwabudu Mungu.
Haya, sasa kwa ina maana pesa ilirudi. Hata kama pesa ikirudi hata kuja kuolewa.
Kwanza kabisa sitapokea hiyo pesa. Nitajifanya nimetoa sadaka kwa Allah.
Unaikataa pesa sasa hivi.
Naam, sihitaji pesa.
Sababu amekuaibisha.
Of course. Pesa ni kitu kikubwa, lakini pia bado ni pesa kitu kidogo sana. Mimi kijana ujue, bado napambana. Hiyo pesa naweza kaipata kwa muda wowote, nikafanikiwa. Kama nilivyokuambia kule wazazi wangu walitaka mimi niingie kwenye ndoa ili wasije wakafa bila mimi kuwa kwenye ndoa. Kwa akaamua kukopa pesa ili niweze kufanya hilo jambo, lakini wameniaibisha mimi. Kwa hiyo familia yangu inaingia katika mashaka sasa ya kulipa deni, na walitegemea kwamba mwanamke atakuja kunipa nguvu mimi ya kunifariji na nikapambana nitafute pesa ili deni la familia yangu lilipwe, ili maisha mengine yaende. Lakini nimevunjwa nguvu mimi, kavunjwa nguvu baba yangu na mama yangu. Kwa jumla familia yangu imevunjwa nguvu.
Haya, Uswahili kweli ni swala ambalo limetia aibu, na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanatafutia mwanaume mke au mke anatafutiwa mume.
Yeah, of course.
Kwa sasa hivi kwa kilicho kutokea, familia yako wakakutafutia mwanamke ambaye wewe umtambue, wakakwambia bwana, sasa sikia mtoto wetu, mwanamke ni huyo hapa sasa wa kumuoa.
Kwa imani ndogo ninaweza nikasema kwamba niko tayari nitafutiwe mke na wazazi. Lakini kwa imani ya kujiamini kwamba mimi ni mwanaume, hicho ndicho kilichonitokea ni moja kati ya mapito kwenye mafanikio yangu. Siko tayari kutafutiwa mwanamke. Naweza nikaishi hata miaka buku bila kuoa, lakini nitatafuta mwanamke mwenyewe. Nitaingia sasa kwenye imani ya kuchovya chovya.
Kwa sababu kama ni mtu ambaye nilimpa thamani ya nguzo ya Uislamu kuingia kwenye ndoa, amenivunja moyo. Sasa kwa nini singie sasa kwenye imani nyingine sasa kuchovya chovya? Maana sasa nishafananisha wote sasa ni wao wao. Kama buyu la asali.
Yaani unachomaanisha kuchovya chovya unamaanisha vipi?
Kama unavuna buyu la asali, huwezi kula asali bila kuchovya.
Yaani unamaanisha kwamba utakuwa mwanaume ambaye ni malaya kumchukua mwanamke
Ni bora sasa niwe hivyo. Unajua nachukua mwanamke na naye asubuhi anapewa 5,000 yake, 10,000 yake anaondoka.
ulipofikia.
Ni bora iwe hivyo.
Mbele ya dada yako hapo unaongea hivyo.
Nazungumza mbele ya dadangu kwa uchungu nazungumza. Yes, mwanamke pia atakuja kuolewa. Kwa hiyo kashajifunza kupitia mimi. Kama naye asiwe ni mtu wa kuleta wanaume watatu wakatoa mahali nyumbani.
Bwana unasikia bwana?
Nasikia na nakuelewa vizuri tu.
Kuna kitu hapo umejifunza.
Tena kikubwa. Kwa jambo lilotokea nimejifunza kikubwa. Yaani kwa maisha yangu.
Kakako anasema kwamba pesa hatazichukua.
Alichoamua ni yeye. Pesa hatutochukua tena. Kwa namsikiliza mkubwa wangu. Hatutochukua pesa. Tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Nikajua mnavuka bahari bwana, maana mmesema nyewe Wapemba.
Of course ni kweli shehe wangu. Sisi tupotokea huko ndio hivyo, huwezi kwenda bila kuvuka bahari, huwezi kufika. Lakini sisi msemo wetu ni mmoja tu, hata ukitufanyia kubwa gani tunamwachia Allah. Basi. Naam shehe wangu.
Ulifahamu vizuri ile familia ya yule mwanamke.
Of course ni familia ambayo ya kipato cha chini. Umeelewa? Nikaamini kwamba yeye ndo atakuwa wa kunipa mimi nguvu, nipambane mimi nipate pesa ili familia yake yeye iishi vizuri na familia yangu iishi vizuri, kwa sababu familia yake hoe hae. Sawa, kwangu wamechukua hiyo 800,000, bado 200,000 nimalize mahali iwe 1,000,000. Amenunua masofa na TV, TV imedondoka imepasuka. Na hela aliyochukua ya mwanamume mwingine ishatumiwa kwenye kula tena, sababu ya kwangu ndo amenunua vile vitu. Ya wanaume wale wengine wawili manake wametumia kwenye kula. Wameshaenda chooni, wameshatoa, hawana tena hela. Wangekuwa nayo wangerudisha hata hela mtu mmoja. TV itapasuka ile. Atakapotafuta mwanamume mwingine ili afanye mchezo ile, ndo anakuja kuambulia ugonjwa sasa. Sio gono, sio ukimwi, maana akatolewa ujauzito, azai tena mpaka uzeeni mwake. Mimi napata mwanamke mwingine najaza mimba, naitwa baba, tunakutana njiani, anazeeka aitwi bibi, anaitwa bibi na watoto au wajukuu wa shoga zake. Ita make sense. Sasa kuta ningejua ningeolewa na Sheikh Yusufu. Namwachia Allah shehe wangu. Naam.
Haya bwana, nadhani tumesikia mawili matatu kwa ndugu yetu hapa, huyu ambaye mwanaume ambaye anasema kidogo dada mtu pale alikuwa amevurugwa, hasira zilimkaa baada ya kusikia bwana hamna mwanaume wote ambaye anapendwa pale na hamna mtu ambaye anaweza kachukua kitu chochote na hata pesa zirudi. Ikaa imetokea vurugu, na nadhani umesikia mawili matatu. Asante sana. Kwa la mwisho ni lipi hapa sasa?
Asante shehe wangu.
Umeafikiana vipi ndugu baada ya kutoka pale?
Ni mimi na mdogo wangu, yeye kama bado kabisa, na wazazi hawajui kama leo nimekuja kuoa, nimekuja kufanya.
Hujaambia wazazi.
Mara wazazi wanajua kwamba tarehe zimebadilishwa. Umeona? Ila leo tulikuja kwenye makutano ya wanaume wote watatu kuweza kujua mbichi na mbivu ipi, kwamba nani anastahili kupata huyu mke. Kwa wazazi hawajui ile swala la leo. Ni mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo nitakaporudi nyumbani hivi ndio hiyo tunakaa mdogo wangu, tutazungumza bwana 1 2 3. Kwa hiyo wazazi
Na unahisi wazazi ukiwaambia itakuwaje ile swala? Watachukulia uzito wa namna gani?
of course itakuwa ni swala gumu sana, nitaweka hatiani wazazi. Naweza hata afya zao zikadhoofika, nikashindwa kutafuta pesa kukidhi mahitaji, bali nitakuwa sana naenda kutafuta muda sasa wa kwenda kuwauguza wao. Nitakachokifanya nitazungumza na mdogo wangu bwana, kwa sababu wazazi wangu hawamjui yule mwanamke, hawajawahi kumuona. Ila wao wametaka mimi niingie kwenye ndoa. Kwa hiyo naweza nikatafuta mwanamke mwingine nikampeleka kama boshen. Sawa. Bwana huyu ndio hivi na hivi.
Hawamfahamu mwanamke ambaye unamuoa.
Hawamfahamu. Hawamfahamu kabisa.
Sasa kwa staili hii wakija kuwaona kilichotokea, ndugu jamaa wakawaona hizi clip ambazo zimesambaa, wakapelekewa wazazi, wameona kabisa, na hapo unasema wamfahamu.
Ni bora kitu cha kusikia kuliko kitu cha kuonyeshwa. Na kama utaonyeshwa basi manake utaona muda ukiwa umeshaenda. Ni tofauti na mtu anakufikia taarifa moja kwa moja wala pap. Kwa hiyo ni bora liendelee tu, waendelee kuona kwa macho yao ikiwa siku zimeshaenda.
Sasa yaani nyumbani ulishawaambia mwanamke ni kabila fulani, anaitwa fulani, sehemu fulani, dhehebu fulani, wamekubaliana. Ina maana sasa hivi sasa mwanamke utamtafuta ni kabila hilo hilo, ili wazazi waseme ni huyo huyo mwanamke.
Swali ni gumu hilo. Lakini inanibidi nifanye hivyo kwa ajili ya kuficha aibu ya wazazi wangu. Wazazi wangu mimi nawajua, kitu kidogo kinawafanya afya zao zinadhoofika. Kwa hiyo nitafanya kila jitihada ili nipeleke mtu ambaye wao wataamini kwamba ndio mwanamke ambao walinichangia pesa, walinikopea pesa kwenda kuoa.
Huyo mwanamke utamtafuta mwingine. Kama wazazi walikuchangia pesa, ulikuwa hauna uwezo pesa ya kupeleka yote, utapata pesa nyingine wapi ya kumchukua mwanamke mwingine kumuoa kama hii ulichangiwa na wazazi?
Unajua sisi vijana tunapanga ya kwetu, afu wazazi wanapanga ya kwao. Mzazi atakwambia kama anaumwa, bwana mimi naumwa, kwa hiyo huenda kesho nisitoboe, wanasema naweza nisifike. Kwa nahitaji leo leo au kesho uweze kuniletea mkwe wangu. Si jamani, 1 2 3 hivi na hivi. Pesa sisi tunakupa hii hapa. Umeona? Kwa hiyo huwezi kupinga, lakini hawajui kama mfuko wangu unaruhusu. Huenda labda mfuko wangu uko unaruhusu, ila niko bado natafuta mwanamke sahihi. Umeona bwana? Labda wao wakaamua bwana, hii hapa kama hela huna, basi inabidi tu nitumie muda ule ambao walitaka pesa yao itumike. Umeona? Naam.
Haya bwana, asante pia kwa kutukubalia na kuongea mawili matatu kwa muda wako.
Inshallah shehe wangu. Nisingeweza kukupinga kwa sababu wewe ni kijana pia kama mimi. Kwa hiyo kitu ambacho kimenitokea kijana mwenzako umepata kukiona, ingawa kwamba ndio hivyo.
Ni funzo pia kwa wengine.
Na of course na.
Haya bwana, asante sana, shukrani. Asante sana.
Haya.
Funzo pia kwa wanawake wenzio.
Kabisa.